Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuletea tumekutana kwa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku pamoja na mtoto wake Marichui, lakini tupo na Watanzania. Mwijaku bana ameweza kuposti video, aliweza kuamka usiku kwa ajili ya kupata daku kwa sababu mfungo tayari umeshaanza rasmi, tupo kwenye mfungo, lakini Mwijaku yeye usiku wa kuamkia leo akawa ameamka na mtoto wake, akawa amepata daku, akawa amepata chakula na akaanza kuongea, akawa anamwambia mtoto wake, amemwahidi endapo mtoto wake atafunga siku zote 30. Kama atafunga siku zote 30, basi amewaahidi atampatia 2 millions, atampa milioni 2 kama zawadi mwanaye ameweza kufunga. Lakini pia akamwambia kwamba kama atajitahidi mtoto wake afunge siku 15, basi atampatia milioni 1. Atampatia milioni 1. Sasa walimwengu wameweza kuchukizwa, wakamwambia kwamba Mungu si mtu wa masiara. Alafu nitakiwa vitu vingine usifanye kwa show off. Kama unaamua kufunga, funga tu, sio lazima umtangazie mtu kwamba wewe umefunga au kwamba eti unamwahidi mpaka mtoto wako ukifunga atakupatia zawadi hii na hii. Mfundishe vitu ambavyo vya kumjenga, sio kumwahidi vitu ambavyo atakupatia pesa ndio ufanye kitu hiki. Kwa mtoto atakuwa anafanya, atakuwa anafunga kwa sababu kaidiwa kitu fulani. Mfundishe afunge pasipo kumpa ahadi yoyote. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikia siku ya, ilikuwa ni juzi, nilikuwa najaribu kusikiliza makala fulani hivi. Anasema siku hizi bana watoto wamekuwa ni wa ajabu sana kwa sababu wazazi wanawadekeza watoto. Mtoto anasusa kwenda shule, anagoma kwenda shuleni, unamwamsha asubuhi aende shule anakataa. Alafu unamwambia kwamba mwanangu nenda shule nitakupatia hii hapa pesa au nakununulia pizza. Kwa mtoto anaenda shuleni kwa sababu ya kitu fulani. Lakini zamani mtu akigoma kwenda shuleni unapigwa viboko, unaenda shuleni kwa viboko. Hakuna cha kununua pizza wala nini. Lakini siku hizi mtoto anaita kiburi, anaambiwa salimia wazazi au salimia wageni, yeye mtoto asalimii. Mwambie salimia nikununulie pipi. Kwa hiyo ndo anasalimia kwa sababu ya kitu fulani. Lakini zamani usiposalimia unapigwa fimbo, na ukilia unapigwa fimbo, ukinyamaza unapigwa fimbo. Yaani manake utanyoka, kwa njia yoyote lazima utakaa kwenye mstari ambao umenyoka. Na siku hizi mtoto anaambiwa meza dawa, anakataa, anasema kwamba mimi sinywi, mpaka yani unambembeleza, chukua soda mwanangu unywe dawa. Zamani ukikataa kunywa dawa unapigwa, na ukianza kulia unapigwa, kwa nini unalia? Na ukiacha kulia unapigwa, kwa nini haulii? Kwa mama ilikuwa ni hivyo. Kwa Mwijaku pia ameweza kumwandama kweli kweli, kumwambia kwamba Mwijaku unachokifanya wewe kumwambia mtoto ukifunga nitakupatia pesa, manake inakuwa sio vizuri. Mwelekeze, mfundishe mafundisho ya dini kwamba utakuwa ukifunga unapata hiki na hiki, unapata sababu kwa Mwenyezi Mungu, ili afanye kutoka moyoni mwake na akiamini kwamba atapata sababu kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya pesa ambazo umemwahidi wewe Mwijaku. Wewe kaja tuangalie kwanza video ambayo Mwijaku ameweza kuiposti, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani, tumeamka alfajiri saizi tunakula daku. Saizi ni saa 10:30. Nimeamka na binti yangu anakula daku Marichui. Nimemwahidi akifunga Ramadhani, ukifunga Ramadhani zote nampa zawadi ya shilingi milioni 2, na akifunga Ramadhani 15 nampa zawadi ya shilingi milioni 1, alafu nitamsurprise na zawadi. Mbali na kumpeleka kwa bibi yake, lakini pia nitampa zawadi kubwa sana. Leo tumeamka tunakula zetu daku letu ni wali njegere na ndizi pembeni, cha maziwa tunashusha na maji ya pangani. Day one daku, mimi na binti yangu. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani ya leo iwe nzuri, usiumwe na somu. Ukiona somu imekushika, muombe Mungu, ya Rabbi nijalie nimalize biidhnillahi. Mungu atupe somu njema na watakia Waislamu wote somu njema. Muda wa kula daku. Muda wa kula daku. Amkeni, amkeni mle daku. Mungu akujalie mwanangu, Mungu akujalie umalize daku, sawa? Umalize somu zote, sawa?
Kama mtoka kuona, akaja sema kwamba asalamu alaikum, daku daku daku, mimi na Marichui. Akasema kwamba Marichui, Marichui. Wanasema sasa hiyo ni kufunga ama ni kukula kwanza asubuhi kisha unakaa mchana bila tena Wanasema kwamba mashallah, kwamba acha sifa Ramadhani haipo hivyo, unakosea sana Mwijaku. Ramadhani haipo hivyo, unakosea, misingi haiko hivyo ya dini ya Uislamu. Wanasema kwamba bora useme wewe. Wanasema mimi naona akakosea, anampa mtoto moyo wa kufunga. Kwamba mimi naona hajakosea, anampa mtoto wake moyo wa kufunga. Akamwambia kwamba hapana, mtoto atakuwa afundishwe maadili ya dini na dini inatakaje, na sio kumpatia pesa eti ndo afunge. Mtoto atafanya hivyo kwa sababu kaidiwa pesa. Basi kwamba amin, Allah amwezeshe inshallah, na kwako pia Ramadhani mbaraka. Wasema acha kukaa uchi mbele ya mtoto wako, tena wa kike, hiyo ni laana kubwa sana kwa mtoto. Wasema kwamba kwanza adabu hauna, uko uchi mbele ya binti yako. Hiyo sio swaumu yako ya leo, sidhani kama imefika. Mwijaku akamwambia kwamba wewe ni Mungu, niache na maisha yangu, wewe sio Mungu. Wasema kwamba Mwijaku, ushauri tu, chukua, fanyia kazi mwezi mtukufu huu, acha kukaa uchi, acha kujiachia na mtoto wako, halafu funga haipo hivyo. Kiukweli unakaa uchi mbele ya mtoto wako alafu unasema umefunga. Acha kuwa na adabu. Unasema wewe unapokosoaga wengine ina maana wewe ni Mungu. Kavae nguo, acha kukaa uchi mbele ya mtoto wako. Jifanye, acha kujifanya hamnazo kichwani. Unasema kwamba lifanyie kazi hilo kaka, usimjibu hovyo, kuonyesha kifua mbele kwa mwanao ni rana, halafu unajifanya tu umefunga. Wewe ni Muislamu gani usiokuwa na adabu? Wasema hayuko uchi, sheria ya Kiislamu uchi ni unaanzia juu ya magoti mpaka kwenye kitovu. Sasa kitovu kafunika na taulo, sijui kwa nini hampo serious nyie, hamjui vitu. Wasema Mwijaku ulikuwa unamwambia Harmonize anakaa uchi mbele ya Paula, ukamsema sana. Leo hii unakaa uchi tena mwezi Ramadhani, alafu unafanya unajiposti kabisa unakula daku na kujisifia wewe ni Muislamu, mjinga mkubwa wewe. Wasema mambo ya hovyo kabisa hayo, upo uchi mbele ya binti yako. Sidhani kama dini inaruhusu vitu vya hovyo kiasi hicho. Unafunga nini sasa manake? Kuwa na adabu wewe. Wasema hayupo uchi jamani, mbona mwanaume uchi wake ni sehemu iliyo baina kitovu na magoti, au wewe unaona kitovu chake kipo wazi? Wasema kwamba mtoto badala ya kula daku anacheki kifua cha baba yake kilivyojaa. Kwa kweli wewe mwamba, inabidi ubadilike maisha yako na mtoto wako. Wasema kwamba Mwijaku unatutukanisha dini na mambo yako ya kishamba. Sasa ya nini kuonyesha vitu kama hivyo? Halafu unapofunga sio lazima mtangazie mtu. Halafu wewe na wewe mtoto wako unapomwahidi kumpatia pesa ndo afunge, maanake hapo wewe unakuwa unakosea sana. Maadili ya dini hayako hivyo. Badilisha mfumo wa maisha, mzee baba. Unasema kavae hao manyonyo. Waza kwamba niliwaambia Mwijaku na kuangalia hauna akili vizuri. Wasema kwamba ajiheshimu sana wewe, mbona unakula daku ukiwa uchi mbele ya binti yako? Unafeli sana wewe. Ungevaa vesti jamani, ufunike hayo manyonyo. Wasema daku awali na vijiko. Wasema amin, ikawa heri inshallah. Wasema hicho kitumbo sa jamani. Wasema kwamba mashallah, nakupenda sana Mwijaku, kwa ajili ya Allah huwa na enjoy anapokuona. Wasema nashauri watu pia pamoja na nafsi yangu tujitathidini ikifika saa 10:30 alfajiri tu tumemaliza kula daku, sababu kutoka hiyo time fajir hapo ni dakika 10 tu tayari na kumeshaingia. Kwa tujitahidini sana kuwa tunakula chakula mapema. Wasema amini amini boss, lakini sasa sio lazima utangaze kwa mwanao hivyo. Wasema kwamba hunaga akili, sifa zinataka kuzidi wewe. Huwezi kuvua shati halafu kujipost kwenye mitandao ya kijamii na mtoto wako, akili yako haiko vizuri. Wasema katoto kameanza kuvizoea vifua vya wanaume mapema sana. Baba mtu hujielewi wewe, na wewe kuaga na haya sasa. Hapo umevaa nini sasa mbele ya mtoto wako unakaa uchi, halafu unajiona kabisa una akili timamu? Hauna akili wewe. Yaani nakwambia ni kwamba badilika, la sivyo utakuwa ni jinga moja ambalo halijielewi dunia nzima. Hauna akili Mwijaku, jitathmini na ujiulize mara mbili mbili unakosea wapi ili mambo yako